Mambo vipi?
Safi kaka.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Umeisikiliza album yote nzima, kwanza unaizungumzia vipi?
Mimi naizungumzia katika hali ya ukubwa kwa sababu tunamjuaga Maua Sama anaga shughuli ndogo. Kwa hiyo tunaamini katika projekti zake na tunaamini zitafanya vizuri sana, ukizingatia ndo nyimbo ambazo tunazihitaji wakati huu na tunaona Maua Sama ana mziki mzuri sana. Kwa hiyo cha msingi ni kusupport na kuendelea kusikiliza mziki wake kwa sababu ni mziki ambao si wa muda mfupi au kusema kwamba tutausikiliza leo, ni mziki wa kizazi na kizazi. Kwa hiyo ni vizuri kuupa support, ni vizuri kuendelea kusikiliza na ni vizuri kuendelea kushabikia. Kuna wimbo nafikiri nilifanya naye zamani kidogo, lakini nafikiri upo ameuweka, japo ni muda mrefu kidogo imepita, tuliweza kushirikiana pamoja katika kuandaa. Lakini nyimbo zote mimi naamini zote ni kali nzuri na naamini zinaweza kufanya vizuri sana katika industry yetu, yeah.
Tommy, kuna watu ambao wanaamini kwamba bila kufanya kiki uweze ukaachia kazi. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano kama Wasama hapa tumeona ameachia kimya kimya, hatujaona kiki wala nini. Unadhani msanii ambaye anafanya kiki afa anaachia album na ambaye anatoa kazi zake anaachia mtaa uzungumze, una kipi ambacho unakiona kwa msanii huyu?
Mimi si mtu kama mimi mnavyoona, mimi sipendelei sana kiki, napenda sana vitu ambavyo viko real. Kwa hiyo na ni kitu ambacho mimi pia nampendea Maua Sama, si mtu wa kutengeneza kiki, ni msanii ambaye anafanya mziki wake na anaaminisha watu kwenye kile ambacho anachokifanya. Unajua mziki una mambo mengi, na ukizingatia kwa dunia sasa hivi au mitandao inavyozidi kukua kwa kasi zaidi, tunaona wenzetu wa Afrika, wenzetu wa Nigeria wanavyofanya vizuri nje, zaidi wanajali mziki wao, si kiki. Kwa hiyo nafikiri hata hiyo kitu Tanzania inabidi tuwe nayo ili tuweze kusukuma zaidi mziki zaidi ya story za mtu binafsi. Naweza kusema albamu ya Only One King imeweza kufanya vizuri na ndio kitu ambacho nilikuwa na kihitaji kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo wameweza kukipokea na mimi imenipa faraja kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo mimi mwenyewe nafanya na zinanipa moyo au zinanipa mwangaza kupitia vile vitu ambavyo nafanya kwa watu wengine. Yeah.
Ulitoa ngoma zako mbili, Go Down na Kidogo, fanya poa.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mashabiki walalamika kwenye namna ya kutoa video, kuonekana kwenye Kings Music kuchelewa kutoa video, labda unaweza kuwatoa imani ama kuweka right au mashabiki ambao wanadhania
Mhm. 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 Mimi labda niseme tu, unajua mimi bado hata sijaanza kutoa kazi zangu. Yaani niseme huu ni mwanzo tu yani. Yaani hizi project ni zile project ambazo ndo zilikuwepo kuwepo kwamba tumesema ngoja zianze tu kutoka, unajua, lakini rasmi kazi zangu zinakuja na kuna kazi nyingi sana siwezi sasa hivi siku hizi nimekuwa si muongeaji sana, sitaki kuongea sana, lakini watu wasubirie kazi, wasubirie vitu vizuri vinakuja. Kama wanavyoamini katika talenti yangu, basi na mimi sitokuja kuangusha kwenye hilo. Yeah.
ubaya.
Mhm.
Nafahamu msanii anapokuwa amekuwa anahitaji kwenda sehemu nyingine kuonyesha mafanikio.
Mhm. Yeah.
Of course kwa Kings Music ishabakia hii hali, kuna baadhi ya wasanii wanainuka.
Mm.
Miaka mingapi kubaki kwa mfalme pale, tumeona Rapper akaisimama tena kaiga tofauti.
Mm.
Ukafanya vizuri kubwa nchini Nairobi.
Mm. Mm. Khaligraph Jones, yeah. Yeah.
Miaka mingapi and then tuone hapo kabisa kwa
Naweza kusema kwa sababu ukisema nilikuwa nafanya collab na Khaligraph Jones na sasa hivi you don't know sasa hivi nafanya collab na nani, kwa sababu mimi naamini kutoka stage ile mpaka sasa hivi nafikiri nime improve zaidi, kwa sababu ukiangalia hata fans wangu au fan base yangu nilikuwa nayo kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti. Ukiangalia connection nilikuwa nayo, ukiangalia vitu vingi tu ukiangalia ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo ni katika hali tu ya kujipanga. Mtu akiwa kimya au akiwa kuna nyakati anazipitia katika maandalizi ya kufanya kitu fulani, nafikiri hiyo ndio ina confuse watu, lakini watu wanajipanga na watu wako vizuri. Kwa hiyo usimchukulie mtu poa au ukamchukulia mtu kawaida kwa sababu labda hufahamu mipango yake. So naweza kusema watu wako vizuri na Binafsi niko vizuri zaidi na niko na vitu vingi kwa ajili ya mashabiki zangu. Nisingependa sana kuzungumza kuhusiana na hilo ya.
Sawa.
Ila ningependa tu watu wasubiri. Yeah.
Sio kwa ubaya pia.
Yeah.
Let's say mtu anakuwa na jicho bana. Kwa hali tu anafanya poa. Lakini angeenda level nyingine kama Sony Music.
Yeah.
So angekuwa anafanya poa vizuri zaidi.
Yeah.
Kunao mashabiki wanakuona kwamba wewe ni mkubwa, ila sema umefika sio sahihi. Vipi pia idana ya watu mashabiki wako ambao wana kiu kusikia back to back kila baada ya mwezi? Sawa, hapa ile ngoma tatu ambazo zinafuatana hivi karibuni, lakini bado hawajakusikia.
Mimi nachoweza kusema kila kitu kina nyakati yake, na siwezi kuzungumzia kwamba ningekuwa sehemu fulani ningefanya vizuri zaidi. Naamini katika story ya mtu na naamini changamoto zinamjenga mtu. Kwa hiyo kwa ninachopitia sasa hivi naamini kinanijenga zaidi kuwa yule mtu bora ambaye anataka kuwa. Lakini tukizungumzia kuhusiana na management zingine, siwezi kusema kwamba nisingefanya vizuri, lakini kila management ina changamoto zake. Ningeweza kuwa huko, pengine ningekuwa na changamoto zaidi au nisingeweza kufika hapa nilipofika. So kila kitu kina sababu yake. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sehemu ambayo nilipo, nashukuru Mungu na nazidi kupigania ndoto zangu. Yeah.
Sio kwa ubaya pia. Do you feel unapokuwa unachelewa kutoa ngoma, kuna wasanii wengine wanatoa ngoma kila wanapojisikia kutoa ngoma? And of course ni miongoni mwa wasanii ambao nafikiri unaona mashabiki zako wanachambua Ali akitoa tu ngoma, wanauliza Ali kwa akiingia na kwa sababu anafahamu kwenye uandishi wako. Mashabiki wanakuwa na hamu ya kutoa ngoma, lakini kuna wasanii wengine wanatoa back to back. Na feel kama msanii ambaye katika level ya kama Ali Kiba.
Ndio maana nilikwambia kila kitu kina nyakati zake, kwa sababu kuna wakati unatoa ngoma umeona, na kuna wakati inabidi ujipange, kwa sababu hivi vitu vyote vinatumia feelings, vinatumia time, vinatumia pia pesa. Kwa hiyo kwenye kufanya maamuzi au kwenye hali ya kujipanga katika kuachia kazi na vitu vingine, lazima ujipange katika ukamilifu au ujipange in a way kwamba unajua kwamba sitoweza kuanguka katika namna moja ama nyingine. So binafsi naona si kitu kibaya, na hizi kitu kibaya kwa mashabiki, labda kwa sababu wanaona nachelewa kutoa kazi, lakini binafsi najua ni kitu gani ambacho nafanya katika career yangu na najua ni vitu vingapi naandaa kwa ajili yao. So nafikiri hiyo kauli very soon watu wataiona tofauti. Yeah, I'm pretty sure, lakini nisingependa kuongea kwa sababu vitu vingine naweza nikaongea alafu labda vikachelewa kutokea wakati wake, ikaleta picture tofauti. So ningependa vitu vitokee vyenyewe bila kuzungumza. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa ni mtu wa action zaidi. Yeah.
Sema Ali sio msanii ambaye anapromote wasanii wake, kwa maana kwamba haposti ngoma kwa Facebook page yake,
Yeah.
Vipi kuhusu promotion?
Promotion of course, siwezi kusema ni ndogo au ni nini, kila mtu ana karakta yake, na binafsi hali sidhani, mimi nafikiri kinachomata is all about wimbo. Kama wimbo ni mzuri, wimbo ni mzuri. Kama wimbo ni labda haukuwa labda katika timing yake labda kufanya vizuri, basi labda Mungu amepanga, lakini siamini kama Ali akifanya kitu fulani ndio wimbo utakuwa mkali au utahiti. Hapana, ila anajaribu kusupport pale anapoweza, ila vitu vingine tunamwachia Mwenyezi Mungu na kazi yenyewe. Kama kazi ilifanya, kuna kazi nyingine hapromote brother Ali, lakini zinafanya vizuri. So it's all about nyimbo tu. Yeah, nachoweza kusema ni hivyo. Yeah.
Wape kitu chochote ambao wanafuatilia, lakini wanapenda kazi zako hapo. Wape ile feedback kwamba utoaje album watu wanakatika bwana, watu wanafuatilia, that's why.
Yeah. Ndio maana nikasema sitaki nizungumze zaidi kutokana na sitaki kuongea maneno zaidi sasa hivi. Nataka actions na nataka mashabiki zangu waweze kuona kile ambacho nimekuwa nikizungumza muda mrefu. Sitaki tena kuzungumzia nitatoa album, nitatoa nini. Album ipo, iko tayari, lakini kuna sababu zingine ambazo ziko nje ya uwezo wangu, either management au waandalizi au wasimamizi wa album. Kwa hiyo kila kitu kina progress zake, na nafikiri itapofika wakati sahihi basi albamu itakuwa iko tayari out. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu kwa Kwa taarifu tu mashabiki zangu kwamba project zinakuja na wasikae kinyonge kwa sababu wanajua uwezo wangu na wanajua TOMMY FLAVOUR huwaga akitoa kazi zake huwa anatumia muda mwingi katika ubunifu na katika kuandaa kitu chake kiwe kitofauti cha kipekee na kitu kizuri. Kwa hiyo tuamini katika hilo na nafikiri vitu vizuri vinakuja. Yeah, niishie hapo.